Kwa majina naitwa Dennis, kijana kutoka Bungoma County, Kimatuni RC. Mimi kitu ambayo nataka kusema ni hii. William Ruto alikuwa huko akitutangazia eti unga itakuwa 150. Sisi hakuna siku sisi tulimwambia tunataka unga ya 150, alituambia tunataka unga ya 70 bob. Na kitu ambayo mimi nataka kusema, nashukuru my president Raila Amolo Odinga. Asante kutupilia mbali hiyo upuzi wa William Ruto. Na hii kitu mimi nataka kusema tu kweli. On Monday mtu asijaribu kutulaumu sisi tukienda maandamano. Tumepea chance William Ruto, amekataa kutumia, ametubeba kama watoto. Na mimi kama mtoto kutoka Bungoma ninataka kusema hii na I'm announcing hii, mimi sitaki kujua, nitasema vile iko. Kama mtatuzuia tusiingie town, mimi nasema hii, kila mwanaazimio mahali yako afungie matatu zote zisiingie town, na hakuna gari itakuwa kwa barabara. We want to collapse the economy of this country once and for all. Hatuwezi kubebwa ujinga kila siku, eti sisi tunabebwa kama watoto. Tunapea chance Ruto alete timu yake na timu yetu tuongee, anatubeba kama watoto. Raila amefanya kitu mzuri, tupambane on Monday.
Monday.
Na mimi nimesema Monday hakuna kazi. Before Raila atangaze holiday, nitawatangazia. Na kama wewe ni mwanaume sana, unajua unapenda kazi yako sana, basi Monday enda hiyo kazi. Hatuwezi kubebwa hapa kama watoto hapa. Sasa huyu jamaa alikuwa anajibeba kifua eti barabara haijafungwa. Hata saa hizi nimepitia barabara nikikuja hapa haijafungwa, lakini Monday tutaifunga. Ndio kae kujua, kaa ukijua hiyo. Na alituambia ati how many pesa wanapoteza 2 billion.
2 billion.
Ule mtu ajui kula mahindi 2 billion.
2 billion.
Sasa acha nikuambie, tunataka mpoteze 60 billion per day.
Exactly.
Ndio sasa ikuwe mzuri. Na nataka kuambia Raila, Ruto akikuita tena maongezi, usikubali maongezi ya huyo jamaa. Because hata mmeona international UK wanasema Ruto aaminiki, ni mkora. Alafu sisi sijui hata tu ni shetani mgani alituingia tukasema ati tupozi kidogo hii maandamano. Sasa saa yenye tunaanza hakuna kupozi. Na kama wewe ni mwanaume kuja basi uzuie hiyo maandamano. Koome, kohome, wewe kozi wewe. Nimekuambia na ninakwambia wewe Koome, na uniangalie mzuri. Unasema eti juzi wakupeleka ICC, eti unasema wa Meru wanaandamwa. Ule kijana mlipiga risasi kule Meru alikuwa anaandamwa na nani? Wewe bado ufuate sheria, unakuja hapa tunapiga siasa hata pia wewe. Na wewe tutadili na wewe. Na ninakwambia Koome, ni wangapi wamekuwa kwa hiyo kiti bwana na wameenda. Sasa wewe ndio utakuja kututisha. My friend. Kaa ukijua tutadili na wewe. Tushadili na wewe, umeanza kusema oh, Wameru wanaandamwa. Sasa acha nikwambie, Wameru ni mandugu zetu wakubwa sana.
We are not after Mameru.
Na mimi vile mnaniona nimeoa Mmeru. Sasa nitafukuza Mmeru sababu ya Koome?
Hapana, huwezi.
Nitafukuza Mmeru sababu ya Koome?
Hapana.
Koome, mimi nitadili na wewe na nimekuambia, na sifukuzi msichana wenyu, lakini wewe tumekupea ni wanafungua.
Siku mbili.
Nafikiri hii mwezi itaisha, tukianza maandamano miezi 2 itaisha kama sava itafunguliwa. Koome, anza kupaka ukienda. Na ule mwenye mulimuli ule IG alikuwa anaitwa nani? Huyo IG mwenye alikuwa akifanyia kazi Uhuru, huyo ndio tutarudisha. Hatuwezi kuja hapa mnatubeba umama. Mimi nataka kuambia Koome, wale umeua wote na risasi ya bunduki utafufua wote, wacha nikuambie. Na kila mzazi na saa hii wenye aliua lazima wa serikali ilipe, tumesema hivyo. Kila mwenye risasi ilishika na ikaua William Ruto lazima alipie. Na tupembelezi saa hii punda kwa mteremko bwana. Kama mbaya mbaya, hii maandamano ya pili kama mbaya mbaya kiumane.
Lazima tuipige iteremke.
Sumuona Southern Sudan si kimeumana?
Kaende kaende.
Kwani Kenya itakuwa ndio historia ya kwanza kuumana?
Hapana.
Si umane. Watu waheshimiane, watu waheshimiane.
Hata Rwanda kiliumana.
Na tuone huyu Koome atajitetea aje. Mumeua mtu wa bodaboda kama mimi pale Meru, alafu na open mdomo yako unasema eti Wameru wanaandamwa. Wewe kwanza, ningekuwa karibu na wewe Koome, wewe ningekuwa karibu na wewe ningekupiga kofi juu uliua mtu wa bodaboda kama mimi.
Kofi angepata. Mpige kofi.
Sisi tunang'ang'ana asubuhi kufanya kazi, nyinyi mlisema watu wa bottom, mnasaidia watu wa bottom. Sasa saa hii mmeua mtu wa bodaboda na alikuwa bottom. Hiyo ni kusaidia?
Hapana.
Stupid.
Mimi ninaitwa Dennis kutoka Bungoma County. Kamatuni RC. Na mnijua kabisa, mniangalie kabisa. Asante.